Okay, asante sana na karibu tena, natumai ujambo, mimi si jambo. Bana, leo niko hapa nikuletea habari hii inayohusu Yanga. Yanga bwana wamekuwa na mwenendo mzuri katika michezo yao na wachezaji wamekuwa wakionyesha performance nzuri, lakini licha ya kuwa na performance nzuri, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kabisa kuperform na wakashindwa kuwashawishi mabosi wa Yanga pamoja na kocha kwa ujumla. Kitu kilichowafanya wazidi kukaa benchi na kukosa nafasi ya kucheza. Wachezaji hao sasa inasemekana kwamba wanaweza wakaenda wakaachwa katika dirisha ndogo la usajili. Wachezaji hao ambao wanasemekana wanaweza wakaachwa katika dirisha dogo la usajili, namba moja ni Crispin Ngushi. Mchezaji huyu alisajiliwa kutoka klabu ya Mbeya Kwanza na alipotua Yanga hakuweza kuperform vizuri na kuweza kuonyesha uwezo wake, hivyo akaishia kukaa benchi na amekuwa akipata nafasi mara moja moja. Mchezaji wa pili ambaye anasadikika anaweza akaachwa ni Jesus Moloko. Mchezaji huyu alitoka katika klabu ya AS Vita ya Congo na alipokuja Yanga kweli alionyesha kiwango kizuri cha moja kwa moja, amekuwa akipata namba mara kwa mara, lakini kwa sasa kikosi kimekuwa kipana na amepata changamoto kubwa na anakuwa anapata muda mchache sana wa kucheza kwa sasa hivi, hivyo pia naye yuko mbioni kuachwa katika klabu hiyo. Mchezaji namba tatu ambaye anaweza akaachwa katika klabu hiyo ni Faridi Musa. Mchezaji huyo alitoka katika klabu ya Tenerife ya Hispania ambapo hakuonyesha kiwango kizuri kabisa alipokuwa kule. Baada ya hapo walipoachana na Tenerife, alipotua Bongo, Yanga waliweza kumsajili, alipata nafasi mara chache na alionyesha uwezo wake, lakini kwa sasa amekosa kabisa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza na hata akipata nafasi anapata dakika chache sana, hivyo naye yuko mbioni katika kuachwa katika dirisha dogo. Mchezaji mwingine namba 4 ambaye anaweza akaachwa ni Dennis Nkane. Dennis Nkane huyu alisajiliwa kutoka Biashara ambapo alikuwa na kiwango kizuri sana na alipokuja Yanga alianza kwa kiwango kizuri, lakini baadaye akapata majeraha yakamfanya akose muda mzuri wa kucheza na akawa anapata muda mchache, na hadi sasa huwa anasugua benchi kwa kukosa nafasi na ameshindwa kumshawishi kocha wake Gamondi, hivyo anaweza akachotea pia katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Hafiz Konkoni. Huyu ni mchezaji wa kimataifa anayetoka katika taifa la Ghana. Alisajiliwa kutoka katika klabu ya Bechem na kutoa Yanga. Tangu atoe Yanga hajaonyesha makali yake kabisa na amekuwa akipata muda mchache sana wa kucheza hasa katika mechi za kirafiki, hivyo naye anaenda kuachwa katika dirisha dogo. Mchezaji mwingine ni Skudu Makudubela. Huyu ni mchezaji ball dancer kutoka klabu ya Marumo Gallants ya South Africa. Mchezaji huyu alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili la mwaka 2023-24. Baada ya kusajiliwa alipata majeraha na baada ya kupona majeraha amekuwa akikosa namba kabisa na hajaweza kumshawishi mwalimu kocha wake katika uchezaji wake, na hii ni kutokana na kuwa na competition ya namba katika kikosi cha Yanga, hivyo naye yuko mbioni kuachwa katika dirisha dogo la usajili. Hao ni baadhi ya mastaa wa Yanga ambao wanaweza wakaachwa katika dirisha dogo la usajili ili kupisha sajili mpya ambazo zinaenda kuongeza chachu na kuisaidia Yanga katika ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na michezo ya CAF, michezo ya klabu bingwa Afrika. Asante sana kwa kuwa nasi, na usisahau kusubscribe, kulike, gonga alama kengele, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu zinapotufikia. Asante sana.